Baada ya kuona katika yale maombi niliyoomba yamefanikiwa, akainua kazi zake na yeye. Siku ya Alhamisi nilikuwa nimeamka asubuhi, naondoka kwenda kwenye shughuli zangu, navuka barabarani. Kwanza naamka asubuhi, naanza kuwaza nipite niende nikapandie pale ama nipande gereji. Mwisho nikasema ngoja niende gereji. Wakati navuka barabarani nimeona gari iko kwa mbali, sikuwaza kama kuna nyingine inaweza ikatokea. Sasa napita, kumbe kuna nyingine ilikuwa ina overtake. Mimi navuka, ile gari ikanipushi, nikaanguka, nikaangukia kwenye kile kibambaza cha pale kwenye kituo cha gari. Niliangukia kwenye hili bega na mguu na mkono wa kulia. Lakini namshukuru Mungu sikuchubuka mahali popote, nikainuka nikawa nimekaa na tafakari. Yule mwenye gari alitembea mpaka mbele kidogo, akasimama, akarudi, akaanza kuniuliza, dada vipi? Nikamwambia hapana, umepona? Nikamwambia niko salama. Akaniambia chukua namba yangu ya simu, kama kuna tatizo lolote utanijulisha. Nikamwambia hamna shida. Nikaondoka nikawa nimesimama. Nawaza nirudi nyumbani niende wapi? Nikasema ngoja niendelee tu na safari yangu. Nimefika Buguruni, ile ni Ilala, nashuka kwenye daladala sasa niende upande wa pili. Yaani sijui ilikuwa ni yale mawazo, hata sielewi, sikuangalia ninakoelekea. Guta tena likaja likanipiga hapa. Kwa kweli nina kila sababu za kumshukuru Mungu kwa sababu sikuumia mahali popote, japo nina maumivu tu. Kwa hiyo ndio maana nimesema leo lazima nimshukuru Mungu wa madhabahu hii. Zile sadaka anazosemaga baba hapa mpite mtoe sadaka za ulinzi, kwa kweli nimemwona Mungu kupitia sadaka hiyo ya ulinzi. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Nimesimama juu ya kumsifu Mungu wangu. Ilikuwa wiki iliyopita, Jumatano tulikuwa hapa tunaomba. Nilipigiwa simu kwamba mama kule nyumbani alikuwa anaumwa. Walimpeleka hospitali kubwa kule nyumbani kule. Nikamwambia mama, nikamwambia kwamba mama anaumwa, umuombee. Mama akaomba. Basi baada ya hapo nikaamini kwamba mama atapona. Juzi nimepigiwa simu kwamba ye mwenyewe mama ananiambia kwenye simu kwamba mwanangu nimepona. Anaongea na anacheka, anasema Bwana amani, hakuna chochote. Nimekuwa na furaha sana kwamba Mungu ananifanyia mambo makubwa. Lakini kitu kingine, kuna jambo fulani nafuatilia. Jana Mungu kanijibu. Alafu ile nitaisema baadaye. Basi naenda na kufuatilia kwa sababu jana Mungu kaniingisha kwa mtu fulani, yule atawezi kunipeleka sehemu nyingine ile ninatakiwa kufika. Na msifu Mungu kwa sababu ameshanifungulia njia. Naamini kwamba yote yatakuwa sawa. Asante mama, asante kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kuja hapa mbele kumshukuru Mungu kwa ajili ya rafiki yangu. Rafiki yangu alikuwa anauma sana, ila Mungu ni mwema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiweka imani kwa Mungu yote yanawezekana. Mama mchungaji anajua, nilikuja kumuomba muombee, alikuwa hata hawezi kutembea. Yaani kitu kilikuwa kinaniumiza sana sana sana. Nikawa namuomba mama mchungaji aende nyumbani kwao, lakini wazazi wake walikuwa wako kipingamizi kidogo. Ila namshukuru Mungu, mama mchungaji alikuwa anamuombea kwenye simu, na sasa hivi rafiki yangu ni mzima, yani anatembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na leo amekuja kanisani, yani mimi namshukuru Mungu sana. Kajira njoo.
Tarehe kama ya leo nilikuwa sitembei, nilikuwa niko kwenye vile vibaiskeli, lakini kwa neema za Mungu leo hii natembea, japo sio vizuri sana, lakini namshukuru Mungu. Naamini kwamba Mungu yupo, kwa sababu mwezi wa 12 nilikuwa niko hoi kiasi kwamba yani mtu ambaye nalala tu, yani sikai, sisimami, sitembei, lakini kwa neema za Mungu leo hii natembea. Mungu yupo. Na asanteni wote kwa maombi yenu. Mungu awabariki sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru sana mama mchungaji. Mungu akubariki mama. Amen.
Basi Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mungu wetu anatenda. Amen. Amina. Watu wengi wana ushuhuda, shuhudieni Mungu ili aweze kulinda ushuhuda wenu. Mungu akikutendea kitu usikae na huo ushuhuda. Yaani mtolee ushuhuda yeye shetani ili aibishwe. Lakini usipotoa ushuhuda kumshuhudia Mungu, kumshukuru, na maana shetani rahisi kufuatilia ushuhuda wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wengi tumetendewa ushuhuda na ni Mungu ametutendea. Hata kutoka nyumbani kwako tu kufika mahali hapa. Ni wangapi ambao hawawezi kutembea? Ni wangapi ambao wako mahospitalini? Ni wangapi ambao wamelazwa? Ni wangapi wamekoswakoswa na magari? Wewe umefika salama. Bwana Yesu asifiwe. Shuhuda ziko nyingi, ila hatuna mpangilio wa kuzipangilia. Kwa hiyo mshuhudieni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ana ushuhuda, hata mimi na ushuhuda. Mungu ananitendea sana. Mimi kwa kweli nilikuwa mvivu wa kutoa fungu la 10. Baba unisamehe kabisa. Ila mwaka huu ulipoanza Januari niliona mambo fulani Mungu alinitendea. Yaani kuna mahali nilikuwa nagonga nyundo kwenye shughuli zangu za juu juu hivi, roofing. Kuna mahali nilikuwa nagonga nyundo. Sasa ile nyundo nilipoigonga, yani ilikuwa iingie kwenye hiki kidole. Na hiki kidole kingekutana sina kingeenda kukatwa. Lakini ukiniambia nilipokitoa pale kwenye ule ubao, alafu ile nyundo ilipoingia kwenye ule ubao iliingia, yani ilichimba shimo kabisa. Ina maana hiki kidole kilipasuka pasuka. Sasa nikaa kama dakika 5 naangalia, nasema hivi kidole nilikitoaje hapa? Nikasema basi Mungu, nikakumbuka kitu fulani. Kwa hiyo nikasema ni mvivu. Kwa kweli mimi ni mvivu, nilikuwa mvivu wa fungu la 10. Lakini mwaka huu nikamwambia Mungu nisaidie, na nilianza Januari, lakini naona mafanikio makubwa. Ninapotoa kweli, unajua hata kama nikipata hela kidogo naweza kusema labda nimepata 10,000, nikitoa hii labda 1,000 hii ni ndogo. Toa ile ile tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa kweli Baba nisamehe, ila nimeanza niko vizuri. Basi matangazo ya leo mengine Baba atatangaza madhabahuni. Mimi naona niishie hapo na Mungu awabariki.
Chapa makofi kwa Yesu. Mungu asiri kama mzee sana. Amesema yeye ni mvivu. Sio mvivu, unamwibia Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni Bwana. Haleluya. Bila kuchelewa.